Wakati akiwa njiani, Biblia inasema ya kwamba akavamiwa na wanyang'anyi, akavamiwa na majambazi. Biblia inasema ya kwamba wakampiga, wakamjeruhi, wakamvua nguo, wakamwacha karibu ya kufa. Biblia inasema Yesu akamwambia ya kwamba kwa bahati nzuri, maana yake kwa nasibu, maana ya tafasiri ya Kiswahili, kwa bahati nzuri alitokea kuhani mmoja, kiongozi wa dini. Alipofika katika ile njia, Biblia inasema alipomwona aliyepigwa na wanyang'anyi, alipomwona, Biblia inasema akapita kando, akasema nitachelewa. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, akapita kando. Hivyo hivyo na Mlawi naye akapita katika ile njia, alipomwona akapita kando. Lakini Biblia inasema wanasibu tena akatokea Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipomwona alimhurumia. Jioni ya leo ninazo habari za Msamaria wa kweli aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya shida zako, kwa ajili ya magonjwa yako. Jioni ya leo yuko Msamaria wa kweli katika viwanja vya Sayuni, yuko Msamaria wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliyetoa maisha yake kwa ajili yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya shida yako. Oh, haleluya! Viongozi wako wanaweza kupita kando, wazazi wako wanaweza kupita kando, oh, mume wako anaweza kupita kando, oh, mke wako anaweza kupita kando, asikwambie ubaya wa dhambi, ubaya wa uzinzi, ubaya wa uongo, ubaya wa umbea. Yesu hawezi kupita kando, yeye anapita katikati. Jioni ya leo yuko Msamaria wa kweli, jioni ya leo aliyehurumia maisha yako, aliyehurumia maisha yako, yuko